Lengo na madhumuni ya kuwa hapa katika uwanja wa Sokoine leo ni kuchagua wachezaji wa timu ya mkoa kwenda kwenye mashindano ya taifa yatakayofanyika Arusha tarehe 24 na 25 mwaka huu mwezi wa 9. Kwa hiyo ndo tupo hapa tunachagua timu. Timu yetu itakuwa na washiriki 10 pamoja na makocha sasa. Kwa hiyo wachezaji hasa tutakuwa na wachezaji 8 na kocha na kiongozi wa wawili. Wito wangu ni kwamba wana Mbeya wao wanajitokeza kwa wingi sana kwenye haya mashindano, kwa sababu mashindano sasa hivi ni fursa, ni ajira. Kwa hiyo wasipoteze haya. Na pale mashindano yetu ya Mbeya Tulia Marathon yanavyokuja, tusiruhusu hizi zawadi ziende kwa watu wengine, zibaki hapa hapa Mbeya.
Kwa jina naitwa Jamali Saidi. Nia na mazumuni ya kuja hapa kwenye hii challenge ni kwa ajili ya kutafuta muda, kwa sababu nafanya mazoezi na lengo langu ni kufika mbali, sio kukimbia hapa tu. Lengo langu ni kwenda kukimbia nje ya nchi. Kwa hiyo napokuwa nafanya hivi najaribu kuangalia time yangu na mazoezi ninayofanya, je, yako sawa, najaribu kuimprove. Na ndio maana umeona hapa kila nilikuwa nikikimbia najitahidi kutengeneza muda ambao uliokuwa bora zaidi, pamoja na kuwa sijaleta muda ambao nilikuwa nahitaji, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshatoka asubuhi kwenye program nyingine. Kwa hiyo hapa nilikuwa natengeneza tu kama mwili kuweka sawa. Ya, ila kikawaida ninavyokuwa nakimbia hata 5,000 si chini ya 14 nikikimbia hapa nikileta. Kwa hiyo naona leo imekuja mbaya kidogo, ila kwangu mimi naona sio mbaya kwa sababu tayari nilikuwa na workout ya asubuhi nyingine. Wito wangu kwa jamii, kwanza mimi naomba kwanza waliangalie hili swala la michezo ya riadha, kwa sababu naona watu wengi sana wamebezi kwenye mpira, wanasahau sana kwenye riadha, na wakati watu wengi wanaofanya vizuri hata wanaokuja na medali kama vile kina Simbu na wengine wanatoka kwenye riadha. Kwa hiyo mimi naomba hata wazazi wengine waangalie hili swala, wawaruhusu watoto wao waje wafanye, naona mchezo wa riadha ni mzuri na naamini wakifanya watafika mbali. Kuna watu wengine wanaudharau, kuna watu wengine ukiwaambia waje hawataki kuja, unaona wamebezi sana kwenye mpira. Lakini mimi naamini kwenye riadha ukifanya mazoezi na ukajituma unaweza ukafika mbali sana na ukaiwakilisha Tanzania hata nchi za nje.
Naitwa Ngobei Hussein, natokea Mbeya. Tulikuwa na mashindano hapa kutafuta timu ya mkoa. Mimi mmoja wapo mshiriki katika michuano ya leo. Nimekimbia kilomita 5,000 na ni mwanamke pekee katika hiyo mchuano, na namshukuru Mungu nimemaliza salama. Tunaendelea na mazoezi mpaka mchujo wa pili utakapotokea. Tunaamini tutafanya vizuri.
Kwa majina naitwa Erasto Mwaipopo, ni mshiriki wa riadha, ni mwanamichezo upande wa riadha kwenye miruko pamoja na mikimbio mita 200 na mita 100 ni mita fupi. Kimsingi ninachokiona watu bado hawana mwemko kwenye michezo kama hii, lakini kwa sababu kama mkoa umeanzisha mashindano kama haya ni bora zaidi, kwa sababu tunapata vipaji mbalimbali vilivyopo mkoani. Kwa hiyo naomba serikali iendelee kutia nguvu kwenye michezo kama hii ili tupate vipaji mbalimbali vya kuweza kuwakilisha nchi kwenda mbali zaidi.